Kilomita 2 kulingana na eneo la jukumu lilipo. Ushikaji wa silaha waliotumia leo ni low ready, na hii ni kutokana na kwamba eneo hili lina msongamano wa watu wengi sana. Askari hao ambao wamekaa nje ya jengo, wao wanatoa ulinzi endapo kuna adui yeyote anataka kujaribu kwenda kufanya mashambulio katika kikundi ambacho kinafanya jukumu ndani ya jengo.
Mheshimiwa Rais, kikundi kinachopita mbele yako hivi sasa ni kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania nchi kavu.
Tayari kwa ajili ya extraction. Wanatembea mwendo wa utayari kuhakikisha kwamba hakuna anayedhurika kati yao. Vikundi vinaendelea kufanya ulinzi wakati wakijiandaa na extraction. Mheshimiwa Rais, hiyo kamba unayoiona inaitwa extraction rope. Ina uwezo wa kubeba kuanzia tani 2 mpaka 3, na kwa uwezo wa helikopta ilionao ina uwezo wa kunyanyua mpaka tani 7. Mheshimiwa Rais, kitendo kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba kikundi chote cha commandos kimejihuku vizuri tayari kwa ajili ya extraction. Na mara baada ya dispatcher kuconfirm kwamba kikundi kiko tayari, ndipo pilot ataondoa kikundi katika eneo la yule mnayemwona amevalia kiraia ndiye yule askari ambaye alikuwa ameshikiliwa mateka, hivyo wanaondoka naye kuhakikisha yuko salama. Ndio kinaitwa extraction, na helikopta hiyo ina uwezo wa kuwabeba kutokea hapa mpaka hata Kizimkazi ama kisiwani Pemba bila wasiwasi wowote. Na Mheshimiwa Rais, hapo ndio mwisho wa onyesho la commandos. Asante.
Mheshimiwa Rais, gari la jalala linalopita linalokaribia eneo jukwaa kuu linaitwa Armored Personnel Carriers. Gari hili limetengenezwa mahususi kwa ajili ya kubeba askari wakati wa vita.
Askari akiwa ndani ya hilo gari ana uwezo wa kujilinda dhidi ya silaha ndogo za adui pamoja na mizinga. Gari hili pia lina uwezo wa kutembea likiwa limepigwa risasi tairi yake zaidi ya kilomita 100. Lakini pia lina uzito wa tani 16. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa uwezo wa mapigo, gari hili linatumia silaha za aina mbili, 12.7 mm anti-aircraft machine gun na 7.62 mm coaxial machine gun ambazo zina uwezo wa kupiga adui manually na umeme. Pia lina uwezo wa kuvuka katika vikwazo kama mito na mabwawa. Wakati wa mapigo, turret ina uwezo wa kuzunguka nyuzi 360 na silaha ina uwezo wa kupiga nyuzi 90. Mheshimiwa Rais, gari linalofuata hivi sasa kwa majina linaitwa Bavois Machine 21. Mzinga huu una mitutu 40 na una uwezo wa kupiga mabomu 40 kwa sekunde 20. Kupiga adui ambao wametawanyika, magari ya deraya, kuvunja madaraja, ngome ya adui na kadhalika. Linapiga hadi umbali wa kilomita 21. Vile vile, Mheshimiwa Rais, gari hili lina uwezo wa kupita kwenye mito au bwawa lenye kina cha maji cha futi 7. Mheshimiwa Rais, yanayopita mbele yako hivi sasa ni baadhi ya magari yanayotumika kwa usafiri wa majeshi yetu wakati wa kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Mheshimiwa Rais, kikundi kinachopita mbele yako sasa ni Quick Reaction Force ambacho hutumika kwa ajili ya kutoa msaada wa haraka pale kinapokuwa kinahitajika. Mheshimiwa Rais, gari la wilaya linalopita mbele yako hilo ambalo linamwaga maji linatoka Jeshi la Polisi maarufu kwa jina la Washawasha. Gari hili hutumika kwa kuondoa vizuizi barabarani na kutawanya mikusanyiko isiyo halali. Vile vile hutumika kwa ajili ya kuzimia moto. Mheshimiwa Rais, magari yanayofuata aina ya Ashok Leyland maarufu kwa jina la Garuda hutumika kwa ajili ya kusafirisha askari wakati wa kwenda kutekeleza majukumu yao. Magari haya yakiwa yamewekwa silaha aina ya 12 mm. Mheshimiwa Rais, zinazopita sasa ni zana zinazotumika na kikosi maalum cha kuzuia magendo KMK. Inayopita mbele yako hivi sasa ni gari inayotumiwa na askari katika kutekeleza majukumu yao, na gari hii inakokota mzinga 12.7 mm. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa ni manuari ya kivita ikiwa na mizinga ya aina ya 25 mm anti-aircraft ambayo hutumika kupiga adui wa majini, angani na nchi kavu. Mheshimiwa Rais, bendera ndogo unazoziona kwa lugha ya wanamaji zinasomeka miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar. Mheshimiwa Rais, kinachopita hivi sasa pia ni kikundi cha QRF ambacho hutumiwa na askari wa KMKM katika kutekeleza majukumu yao ya kila siku, ikiwa ni pamoja na kwenda kutoa msaada unapokuwa unahitajika nchi kavu. Mheshimiwa Rais, na mwisho ni zana kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokozi. Napita mbele yako ni gari la ngazi ambalo hutumika kuzima moto na kuokoa ajali mbalimbali za mioto hasa katika majengo marefu. Na mwisho kabisa ni gari la zimamoto la kisasa aina ya foam tender. Gari hili linajitosheleza kwa uokozi likiwa limebeba zana zote za kuzimia mioto ya aina yote kwa kutumia maji na foam. Mheshimiwa Rais, na hapo ndio mwisho wa maonyesho ya zana na silaha zinazotumiwa na majeshi yetu. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, wanaopita mbele yako hivi sasa ni askari wa kikosi maalum cha majini na wenyewe ni miongoni mwa zana ambazo tuko nazo Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Lakini pia wanahakikisha kwamba hakuna yeyote aliyeingilia katika msafara huo wa